Moyoni uo Mola wetu Bwana wo, sisi tunauguzano uo ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu uo, na haya maneno yetu uo, wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa Clip Babu Haji, soda yangeni, asanteni sana. Inshallah taala fi idhnillah, namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwa kunijalia kuendelea kuwapa masomo mbalimbali na pia vile vile kuwapa elimu mbalimbali mnayojua na msiyoijua. Allahu aalam, mjuzi zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kuniamsha salama na kuwaletea elimu hii ya maajabu ya ua la mkuyu. Mkuyu una ua lake moja ambalo huwa ni kubwa mithili ya uyoga, ambalo ua hili ni ua ambalo ukifika nyakati za usiku, kama una bahati yako, basi unaweza ukaliona linawaka kabisa kama taa. Ua hili ni ua ambalo hakika lina maajabu makubwa sana na lina nguvu kubwa sana katika kuvuta wateja, katika mahaba, katika kupandisha vyeo, katika kuleta nuru katika mwili na kadhalika. Nadhani inshallah taala hata kuna dawa niliyoandalia hapa ambayo ni ya ua la mkuyu. Dawa hii ni mzuri sana, inaitwa samba ya zagazaga, samba zagazaga, ambayo dawa hii ni mzuri sana tena sana tena mno. Nitawafundisha katika clip inayofuata jinsi gani unaweza ukaitengeneza dawa hii ili na wewe uweze kufaidika na masomo ya Babu Haji. Asante sana. Maajabu ya mkuyu. Mkuyu kwanza huleta nuru, huleta bahati, huondosha vifungo. Mkuyu panga yake ni dawa mzuri sana ya uzazi. Mkuyu ua lake ni zuri sana katika upande wa masaala ya biashara, mahaba, kuleta nuru, kuleta mambo ya upendo naye namna hiyo. Kwa hiyo inshallah taala mkuyu ni mzuri sana, ni dawa ya kuona wachawi pia. Ua hili la mkuyu ni dawa pia ya kuona wachawi. Ua la mkuyu ni dawa ya kuzalisha mifugo. Kama mifugo na mifugo labda haizai sana, basi unaweza ukatumia ua hili ukazika katika zizi la ng'ombe, pia ukapata unga kidogo ukamchanja hapa ng'ombe mmoja dume, basi utaona jinsi mifugo itakavyoweza kuzaana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia vile vile ua la mkuyu lina sayansi ya kuweza kuona kitu kilichofichwa kwa sayansi ya giza. Kuna sayansi ya giza ambayo ni kichawi, kitu kimetengenezwa kichawi, basi unaweza ukakiona kwa kutumia mti huu. Mti huu ni mti mzuri sana katika masuala mazima ya kufungua mifugo. Pia katika shamba, ua la mkuyu unaweza ukazika katikati ya shamba kwa kuchanganya na mazao ambayo huwa unayapanda, kama ni muhogo kidogo, kiazi kidogo, kampunga kidogo, ka maharage kidogo, kama hindi kidogo, ukafunganisha pamoja ukazika katikati ya shamba.
Hakuna mtu wa kuchukulia mazao yako kwa njia ya wizi, na pia vile vile hakuna mtu ambaye anaweza kukupora mazao kwa njia ya kichawi. Kuna watu ambao wanakuja shambani kwako, anachukua mazao kichawi, basi hiyo utakuwa umeifunga kabisa fi idhnillah. Alafu pili, vile vile ua la mkuyu ni dawa mzuri sana kama unauza kitu na hakiuziki, basi chukua mchanga wa hicho kitu, kama ni eneo, changanya, funga pamoja na kipande kidogo cha ua la mkuyu, kazike mahali hapo, inshallah taala utaona maajabu kabisa. Sasa leo katika ua la mkuyu nitawafundisha dawa ya kuona wanasayansi wa usiku, itana baloki au wanga. Unafanyaje? Chukua hili ua la mkuyu kipande kidogo, alafu uchanganye na kimulimuli. Kimulimuli ni vile vimulimuli vinavyowaka usiku, vile vidudu vinawaka usiku katika majani, hasa wakati wa umande umande huwa vinapenda sana kuwakawaka huko kwenye manyasi manyasi huko. Hiyo unachanganya, unasaga pamoja hiyo vidudu, alafu maua ya mgagani unachanganya, maua ya mti wa mbaazi unachanganya humo, jicho la kushoto la samaki sato unachanganya humo, jicho la kushoto la jogoo jogoo mweupe unachanganya humo, alafu pamoja na nini hii jicho la paka mweusi unachanganya katika dawa hiyo, alafu saga vizuri kabisa upate unga laini sana, basi uwe unapaka tu chwe chwe katika macho, utaona maajabu jinsi utakavyokuwa unauona ulimwengu wa giza. Lakini uwe jasiri na pia uwe na kinga ya kutosha. Asante sana na wabeja sana kundegeleka soda ya ngeni. Thank you very much.